Kwa maneno aliyozungumza hayapo katika ubinadamu, lakini vile vile yamepotokwa. Huwezi kuanza kumzungumza mtu aliyekwisha kulala mauti. Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye taifa letu hili la Tanzania. Ameleta heshima, na ambapo hapakuwa na heshima, Dr. John Pombe Magufuli ameleta heshima. Aliheshimisha Chama cha Mapinduzi, aliheshimisha serikali. Kila pote ukipita, watu wanathamini mchango wa Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli alijitoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Ni rais ambaye amelitumikia taifa hili ndani ya miaka 6. Tuombe basi wa Tanzania na hususan wanasiasa, tuwe na mipaka na maneno yetu tunapozungumza. Unapozungumza kwamba kama kuna mtu anampenda Magufuli aende Chato akazikwe, ni fedheha kwa Watanzania. Hata watu wa dini, madhehebu mbalimbali, ningeomba hili wangeweza kulikemea. Mimi nimeumizwa sana na Watanzania wote wameumizwa sana. Na atambue Zitto Kabwe, unapozungumza Watanzania wanaotaka wakazikwe jirani yake kule Chato, Watanzania wengi wanamlilia Magufuli. Na ili ajue, atambue alipokufa Dr. Magufuli, aangalie watu, makumi ya watu walivyokuwa wanalia mabarabarani, watu wangapi walikufa kwa sababu yake. Anaumiza mioyo ya Watanzania, anawachonganisha Watanzania na familia ya Dr. Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla. Sisi kama Wanageita na Watanzania kwa ujumla tumeumizwa sana. Tuombe Zitto Kabwe, ikiwezekana aombe msamaha. Yeye ni nani hata kufa? Yeye ni nani hata kufa? Kama Mungu wetu alisema hakika mwanadamu utakufa. Magufuli amekufa kwa mpango wa Mungu. Tuna kila sababu ya kuyaenzi yale mazuri aliyoyafanya. Na unaposema Magufuli amefanya mambo gani, alipokufa Magufuli ameondoka na mamilioni mangapi? Magufuli ameondoka na nini? Magufuli aliondoka yeye na roho yake na mwili wake. Magufuli hajaondoka na kitu chochote cha Watanzania. Tuombe kama yeye ana jambo lake na aendelee kujitokeza. Tunatamani angefika Geita aje azungumzie Geita. Wana Geita wamechukiwa, wameumizwa sana, tumeumizwa mno. Tanzania, Watanzania wote wa dini zote, wa kabila zote, tuwaenzi viongozi wetu waliolitumikia taifa hili, tuwaheshimu na kukumbuka kazi kubwa walizozifanya. Tunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunaye Mzee Mwinyi, tunaye Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali wako, mawaziri wakuu wastaafu akina Lowassa, kina Pinda. Niombe basi tuwaheshimu, wamefanya kazi kubwa kwenye taifa hili. Tutafute utu wa binadamu wa Kitanzania. Watanzania hatujafika huko kwenye maneno mabaya. Watanzania tunapendana, tupendane na kuendelea kuwakumbuka yale mazuri yaliyofanywa na viongozi wetu, watangulizi wetu, na tuendelee kuwaombea, tuwaombee ili waendelee kuishi maisha mema, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu akapate pumziko. Mungu wa mbinguni awabariki sana.